Utetezi wa haki za binadamu ni connections. Hakikisheni mnatengeneza connections. Hauwezi kuwa mtetezi bora bila connections. Ukishakuwa na connection nyingi zitakusaidia wewe kuwa successful na kuwa confident na kujifunza, kwa sababu wewe unajifunza on the ground. Nadhani kila mmoja, na baadaye mpate muda wa kuinteract zaidi baadaye kwenye cocktail, ujifunze zaidi kutoka kwa wenzako wamefanya nini. Kuna faida sana kubwa ya kujifunza kutoka kwa mwenzako, kwa sababu kile kidogo ulichonacho unakuwa unakiboresha.
Kwa jina naitwa Sofia Mbeyela, ni mkurugenzi wa taasisi ya Maisha ya Amani kwa Watu Wenye Ulemavu au Peace Life for People with Disability Foundation. Katika siku hii ya leo tunaposherehekea masuala ya utetezi wa haki za binadamu, tunasema hivi kwa hasa kwa vijana, tunamwandaa kijana ili na yeye aweze kujua haki na aweze kujua pia wajibu, kwa sababu huwezi kujua haki bila kujua wajibu wako. Kwa hiyo kijana kama kijana lazima aweze kujua haki zake ni zipi na haki pia ambazo anaweza pia akawatetea watu wengine katika jamii yake ili kuweza kuweka jamii bora yenye usawa. Kwa hiyo atajua haki zake, lakini pia ajue wajibu ili kuweza kutekeleza zile haki vizuri. Kwa hiyo tuko hapa ili kwa ajili ya kuweza kuelimisha vijana na kuweza kujitambua zaidi na kujua hata wao wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi katika nchi yao na kuweza kuwa wazalendo katika nchi yao ili kuweza kuleta maendeleo ya pamoja.
Jina naitwa Belvis Kudia, nasoma shule ya Mugabe Sekondari Form 1, yani pre-form 2. Nina miaka 13 na niko katika kikundi cha TSLP pia YUNA. Napenda kutetea haki za binadamu kwa sababu mi mwenyewe pia ni binadamu. Kuna muda nitahitaji kupata haki fulani, nisipoipata nitaumia. Kwa hiyo kutetea kwangu haki itanisaidia hata mimi mwenyewe niweze kufurahia haki zangu mimi kama binadamu. Pia nitawasaidia wale watoto wengine hasa walemavu ambao mara nyingi wananyanyapaliwa, wananyanyaswa kwa sababu tu ya ulemavu wao. Pia kuwatetea wanyonge na wafungwa pia, maana wafungwa yani kama vile hawana haki kabisa. Napenda sana kutetea haki kwa sababu hizo, na nafurahi sana kuona pale ambapo watu wanapata haki zao wanazozitaka.
Witness Mandago kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Nimefurahi kualikwa katika tukio hili. Ni tukio la kipekee kwa sababu linatukutanisha vijana, lakini pia linatujenga kufahamu kwamba sisi ni wamoja na tunatakiwa tuishi kwa kuchukuliana sawa, tuwe na haki hivyo, wanaume wasiwabague wanawake, wanawake wasiwabague wanaume, walemavu and all that. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu ninakutana na watu tofauti, lakini pia nitajifunza jinsi ya kuishi na jamii yangu.
Na niwatakie kila la heri. Nchi yetu sasa hivi ina hali mbaya na hali ngumu. Hakuna mwingine yeyote ambaye ataweza, hakuna kundi ambalo litaweza kulitoa hapa tulipo zaidi la kundi ya kwenu, kundi la vijana. Asanteni sana. Defending human rights. Defending human rights.